Tusome, na ndio maana sisi tunawajibika kuwajibu hawa kila wanachokisema, na sisi tunakijibu kwamba sio cha kweli, kitu hiko ni cha uongo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuombeni biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tusiwasikilize hawa watu, hoja zao dhaifu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu hakufa wala hakusulubiwa wala hakufufuka. Hakuna aya hiyo katika Qur'ani, hakuna aya hiyo katika Biblia. Anayesema zipo, mimi niko huru wakati wowote. Anayetaka mjadala, niko huru kwa wakati wowote, ili mradi tutumie Qur'ani, tutumie hadithi, tutumie vitabu vya historia, tutumie Biblia, ndio vitatuweka wazi. Lakini Yesu hakuna aya katika Qur'ani, hakuna aya katika Biblia kwamba Yesu alikufa akafufuliwa, Bwana Yesu alisulubiwa akafa akafufuliwa, sijui kwamba ukikafa Yesu ndio tumekombolewa dhambi. Kitu kama hicho hakuna duniani. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mimi nitabeba wa kwangu na wewe utabeba wa kwako, wala hakuna habari ya kubebeana dhambi, wala isifike mahala tukasema eti wao wanadai kwamba Yesu kafa eti wamebebewa dhambi zao. Hakuna kitu kama hiko. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, kama ndugu yetu alivyotusomea aya katika Qur'an sura ya 17 aya ya 15, wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo kumbebea mtu mwingine. Hakuna mtu atakayembebea mwenzie dhambi zake. Basi na sisi tunasema kwa mujibu wa Biblia vile vile inayosema katika Galatia 6:5, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, hakuna mtu atakayembebea dhambi mtu mwingine. Kwa hiyo tunazungumza kwa kifua kipana kwamba kifo cha msalaba ni laana, na Bwana Yesu hawezi kuwekwa msalabani kwa sababu ni msalaba ni laana. Anayeona ana hoja za msingi basi anitafute, tukae chini, nitamfundisha kwamba Yesu hawezi kufa msalabani kwa sababu msalaba ni laana, wala Mungu hakuwa na mpango wa kumleta mtume yoyote afe msalabani ili watu wakombolewe dhambi zao. Nimecheka sana tafsiri zinazotolewa eti Masihi ni cheo, kwa hiyo pale wale walitaka kuua cheo, kwa hiyo hawajaua cheo, lakini Yesu mwenyewe alimuua. Ndio tunataka hiyo aya, hawajaua cheo au wameua cheo au hawajaua cheo, walimuua Yesu mwenyewe, ndio tunataka. Ndugu zangu, hakuna ukweli wowote, hakuna aya katika Qur'ani wala Biblia inayothibitisha kufa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu hajafa, yuko mbinguni, ila ipo siku atarudi duniani naye atakufa kutimiza matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila kitu kitaondoka, atabakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakufa na yeye Bwana Yesu, lakini kwa sasa hajafa, wala hakuna habari ya kubebeana dhambi, wala hakuna mtu anaweza kubeba dhambi za mtu mwingine, wala Mungu hajatuma mtume yoyote aje afe duniani ili abebe dhambi za watu wengine. Hakuna kitu kama hiko. Mungu hashindi kuwasamehe watu dhambi eti mpaka afe mtu msalabani, apigiliwe misumari, agongelewe misumari, afe, afufuke, eti dunia ndio imekombolewa dhambi zao. Sasa tunaenda makanisani kufanya nini? Tunaenda misikitini kufanya nini? Kama mnadai Yesu alikufa ndo tumeondolewa dhambi, si tukae tustarehe sasa? Lakini haya ni maneno ya kijinga, hayana mashiko kwa mujibu wa Qur'ani wala Biblia, hayana mashiko. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inshallah tutakuwa tunaendelea kila inapotoka CD yao, na sisi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tunajibu nukta mpaka nukta. Tuwe pamoja inshallah, tutafutane inshallah, tuelezane mawili matatu, tuambizane nini kinaendelea. Umepata CD huko ambayo watu wanabomoa Uislamu, wanaharibu Qur'ani, wanasoma vibaya hadithi, basi ilete inshallah na sisi tutaijibu moja mpaka moja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.